Kwa nyinyi wawili mnakaa mnafundishana ujinga na mjinga mwenzenu. Haya, toka nyumbani kwangu. Toka! Pumbavu na makwama refu na wewe. Watu wakipumbavu pumbavu hapa kwangu siwataki.
Alikuja kunisalimia.
Wanakusalimia wewe nani? Kwani unaje kunisalimia mimi baba yako? Kwamba wewe ni wa muhimu kuliko mimi mwenye nyumba. Nimekwambia watu wako wakijinga jinga hapa nyumbani kwangu mimi siwataki. Tunaelewana?
Mwenyekiti.
Naam, naam.
Ah, toka niko huko.
Mzee mwenzangu.
Nasikia sauti tu, nasikia sauti baba.
Ah.
Sauti yako. Wewe ni baba bwana. Ayo. Toka niko barabara nasikia.
Mambo ya nyumbani, mambo ya nyumbani, unajua ukishashinda sana nyumbani bwana, kuna mambo fulani lazima ajitokeze.
Nini?
Sasa kama baba unatakiwa uyarekebishe bwana.
Nini tena shida?
Mambo tu ya nyumbani haya.
Nini tena shida?
Karibu kijana wangu, karibu.
Shikamoo mzee.
Naona umeniletea mgeni bwana.
Ah. Bana wewe, na mgeni. Na mgeni bwana.
Una mgeni?
Tukae bwana, tukae bwana tuongee.
Wewe, leta kiti wewe.
Tukae.
Ah, mabinti hao bwana wana nani nani hawa wanajivuta vuta sana hawa.
Usimgombeze bwana, usimgombeze bwana.
Hamna. Bwana, inabidi waende kijeshi. Nakumbuka sisi kipindi hicho tunakuwa, tulikuwa tunaenda kijeshi bwana. Kijeshi sisi tulikuwa sawa.
Yuko peke yake huyo, yuko peke yake ndio maana anadeka sana.
Inabidi wachangamshwe akili kidogo.
Yuko peke yake huyo, tulia tulia bwana.
Karibuni.
Maraba, maraba, maraba.
Ukisalimia wageni unaenda ndani wewe. Unakaa hapo unataka usikie wakubwa tunazungumza na wewe.
Haya kaa baba, kaa unaongea sana.
Kaa, karibu, karibu.
Huyu ndo mwenyekiti. Huyu ndo nani?
Karibu sana. Karibu kijana, karibu.
Hii ndo serikali.
Mweleze, mweleze.
Sasa hapa umefika mimi nakwambia.
Mweleze serikali.
Sasa mwenyekiti, tutete kidogo.
Kijana, nakuja.
Anakuja, anakuja.
Ngoja nizungumze mzee mwenzangu.
Binti, maji mgeni.
Wewe, binti wewe. Ah, mabinti hao bwana.
Maji mgeni. Tutete baba, tutete.
Ah, wanajivuta vuta sana hawa.
Unaongea sana. Unaongea sana.
Ah.
Unaongea sana. Huyu kijana anaonekana anamtafuta mtu mmoja anaitwa Mwasi.
Ndio, ndio. Mwasi. Mwasi, mbona kama sio jina gani maskini kwangu?
Anamtafuta Mwasi.
Mwasi sio yule binti anakaa hapo. Si. Ndio, ndio.
Zungumza naye bwana.
Limeisha hili.
Mimi ngoja
Hili limeisha.
nikamtafutie wife. Ongea na kijana, ongea na kijana, ongea.
Limeisha hili limeisha.
Ongea na kijana. Ongea na kijana. Nakwambia.
Ukija kwenye serikali hili limeisha. Serikali hakuna kitu kinashinda. Kijana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante mwenyekiti. Nashukuru sana.
Yaani hichi kijiji chote umetembea huko kote, wakipata matatizo yao wanakuja hapa. Hii ni serikali.
Sawa sawa. Nashukuru sana mwenyekiti.
Sijui unanielewa kijana, ulikotoka kuna serikali.
Nakuelewa, nakuelewa. Ipo, ipo.
Ipo serikali, lakini hii ni serikali kuu ya kuiheshimu sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa wewe ni nani? Hebu tukae, kaa kwanza, kaa. Ngoja nikae hapa kijana bwana, unajua mambo mengine ni ya kuzungumza kama wanaume.
Ndugu mwenyekiti, kama mzee mwenzako alivyokwisha nitambulisha kwako.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Ndio. Mimi naitwa Michael.
Michael ndio.
Ndio, nimetokea mjini.
Mjini huko, mjini huko.
Ndio, ndio.
Watu wa mjini huko hata posho posho zipo. Safi sana, safi sana kijana wangu.
Kidogo kidogo. Mwenyekiti, mimi lengo la kuja kijijini kwako hapa,
Ndio, ndio. Mwasi.
amekuja ana kama wiki moja hivi.
Ndio, ndio.
Ndio, lakini nilikuwa nikiwa nyumbani kila nikimpigia simu simpati kabisa kwenye simu.
Ndio, ndio. Ah, umpati.
Patikani.
Na alikuambia anakuja katika hichi kijiji chetu ulichokuja wewe.
Ndio.
Ndio.
Niliambiwa nikishashuka pale juu kwenye stendi.
Pale pale boda boda wanakopaki paki pale.
Ndio, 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 ndio hapo hapo, ndio, ndio.
Pale vile. Vijana wangu wale, vijana nafanya nao mambo makubwa.
Ndio, ndio. Wale bodaboda walinielekeza kwa mzee mmoja, mzee Uchebe.
Ndio huyu aliyekuja naye hapa.
Ndio, ndio akanielekeza
Yule ni jamaa wangu sana.
nije kwako.
Huyo Mwasi, umesema Mwasi. Ni Mwasi. Samani kama nani majina ya bwana mmekuja nayo huko bwana.
Ndio mwenyekiti. Ni kweli. Ni kweli mwenyekiti.
Ndio, ni nani kwako?
Mwenyekiti, huyo Mwasi ni mke wangu.
Mke wako.
Na huku ni kwao. Kwa alivyoniaga mjini, aliniacha mjini akaniambia anakuja nyumbani kwao, lakini makubaliano yetu sisi alikuwa anakaa siku mbili tatu.
Anakuja nyumbani kwao.
Baada ya kuona zile siku ambazo mimi aliniambia atakaa zimepita, nilikuwa nikimpigia simu simpati.
Ndio.
Nikaona nishuke mwenyewe kuja kumtafuta.
Na alisema hadi anakuja, mligombana labda?
Hapana, hapana, hapana.
Hamkugombana, mliondoka kwa amani tu.
Alikuja kutembea kuonana na rafiki yake.
Kwa hiyo unaniahidi amani ipo.
Ni kweli kabisa mwenyekiti, amani.
Sasa kijana wangu, nimekuelewa vizuri kabisa kijana wangu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hapa umefika.
Ndio, ndio mwenyekiti.
Na huyo Mwasi huyo ni binti mmoja hivi nilimuona mimi aliletwa.
Ulimuona mwenyekiti? Ndio.
Hii ni serikali bwana. Serikali haishindi na kitu.
Nashukuru sana mwenyekiti kama ulimuona.
Limeisha, kaa chini, kaa chini.
Ndio.
Sasa kwa time hii hapa Naamini muda umeenda, si unaona hata giza hili.
Ndio. Ni kweli mwenyekiti.
Naomba upate kupumzika hapa kwangu kwa sababu najua saizi hata ukimpata yule binti pale anakaa na wazazi wake, afu nyumba zenyewe si unajua nyumba zetu hizi bwana, chumba cha baba, binti analala jikoni.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Huwezi kwenda kulala ukweni na wewe. Hilo limeisha kijana wangu. Limeisha, limeisha. Ah, kijana wangu bwana wa mjini hawa. Karibu ndani, karibu ndani. Hapa umefika. Yaani hii ndio serikali. Serikali kuu. Hii ndio serikali kuu. Karibu. Karibu ndani, karibu ndani. Hapa ni kwako. Bwana, hapa ni kwa mwenyekiti wa hichi kijiji.
Mama mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana sana sana, na nafikiri na mke wangu naye kafurahi kukuona, kwa sababu tangu kipindi kile ambacho tulikuja kanisani ulivyotuombea na ukaahidi kwamba utakuja, tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana siku kama ya siku ya leo. Tulitamani hata siku ile baada tu ibada uje tu nyumbani, lakini nafikiri wakati wa Bwana umekubalika leo. Karibu sana mchungaji, karibu sana.
Asante sana. Mbarikiwe na Bwana.
Asante.
Mbarikiwe na Bwana.
Amina, amina.
Nami nashukuru sana kuwaona.
Ndio.
Moyo wangu umefurahi sana sana. Na nilikuja niwatazame mnaendeleaje toka tumeachana pale. Okay.
Sawa mama mchungaji, kwa kweli tunaendelea vizuri, hata mke wangu anaendelea vizuri.
Ndio.
Kwanza tumshukuru Mungu na tumtukuze Mungu kwa ajili yako, kwa maombi yako. Nafikiri shida zetu tulivyokuja kukuelezea, tatizo tulilonalo kwa muda mrefu kidogo tumekaa kwenye ndoa yetu, nafikiri hatujabahatika kuwa na mtoto, lakini baada ya maombi yako mke wangu hapa bwana, naona tayari ameshabarikiwa.
Oh, haleluya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Awali ya yote ni Mungu ndiye anayefanya.
Amina sana.
Na kama tulivyotumia kitabu cha Mathayo 7:7 na inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kile ambacho mlikiomba na Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo kwa namna mioyo yenu, na ndio maana nasema tunatakiwa kuishi kwa imani. Na ndio maana mara nyingi Yesu aliuliza imani yenu iko wapi? Kwa imani unapoweka kwa Mungu, basi muwe na uhakika Mungu anafanya. Kwa hiyo kwa hili jina la Bwana linatukuzwa.
Amina. Amina.
Jamani, oh, nina furaha sana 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 sana. Mbarikiwe na Bwana.
Mama mchungaji, kusema kweli tunashukuru mno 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 kwa ushirikiano wako na kwa kututia moyo katika kipindi chote ambacho tumepitia.
Ndio.
Umekuwa ukituombea, tumefarijika na sasa matumaini yetu yameonekana. Tunashukuru mno, tunamshukuru Mungu sana.
Kwa kuwa sio mimi bali ni Mungu mwenyewe ndiye anayefanya. Mimi ameniweka tu kwamba niwe mtumishi, lakini anayefanya ni Mungu.
Amina.
Kwa hiyo shukrani zote jamani apewe nani?
Mungu.
Apewe Mungu. Nami nimefurahi sana. Basi kwa maneno haya kwa kweli nimeufurahisha moyo wangu sana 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 sana. Naamini kabisa na ndani ya mioyo yenu mna furaha. Basi kwa furaha hii basi tumrudishie Mungu tukufu na heshima, kwa maana Mungu anaweza mambo yote. Naomba nipe mikono yenu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu hawa ambao Bwana Yesu umewaunganisha. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu kwenye maisha ya kila mmoja, na kila ambaye atasikia naye ataweka imani. Nami Bwana ninawainua kwako Mungu, nikiomba uendelee kuwalinda na kuwabariki, ukiendelea kuwafunika na ukaendelee kutembea katika maisha yao na familia yao. Bwana ukawafanye kuwa imara katika jina la Yesu. Shetani hana nafasi, bali Mungu una nafasi kubwa katika maisha ya watu hawa. Kama walivyokupa nafasi, basi Mungu tawala ndani yao, jina lako litukuzwe. Amen.
Amen.
Kijana wangu.
Naam, naam, naam.
Kijana, njoo twende, njoo bwana, twende. Habari yako bwana?
Salama mzee, shikamoo.
Sasa kijana wangu, kama tulivyokuwa tumezungumza siku ya jana kwamba leo pakikucha tunaenda kwa yule binti.
Ndio mzee. Ndio.
Sasa kijana wangu, nakupa misingi ya kijiji chetu kwamba ulikuja kwa nidhamu, hakikisha umeondoka kwa nidhamu.
Haina shida mzee wangu.
Kama mligombana, kama sijui kulikuwa kuna tofauti zenu, usizionyeshe.
Ndio.
Fika, nyenyekea. Umekuja kwenye mji wa watu, watakugeuza kuwa kifusi cha mchanga wewe.
Mwenyekiti, kwanza mimi nikushukuru sana kwa ukarimu wako.
Sawa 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 sawa.
Tangu nilipofika jana umenipokea vizuri kama serikali, kweli umeonyesha unafanya kazi kwa utu na nidhamu ya kazi yako ya serikali.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Kweli kabisa. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Jambo jingine ni kutoa wasiwasi mwenyekiti. Mimi kama nilivyokuambia jana, nimekuja kwa ajili tu ya kumtafuta mke wangu kwa sababu aliniambia nakuja huku na mawasiliano yamekuwa ni changamoto, napiga simu lakini simpati.
Mawasiliano huku kwetu. Angalia hata simu yako kama inasoma mtandao. Angalia mwenyewe usije ukawa unamlaumu.
Ni kweli.
Ni nani?
Haina shida.
Leta kofia ya baba yako. Changamka. Sawa. Hii kofia hii ni ya baba yangu kwa wewe, ambayo ni mimi hapa. Msimamo wangu kama tulivyokuwa tumezungumza ni ule ni ule ule. Hakuna kubadilika kitu. Nadhani umenielewa binti yangu. Ufanye usafi hapa nawe chai, hatujanywa chai sisi. Tunaenda tunarudi, tukute chai bwana. Tumetembelewa na wageni mpaka sasa hujawapa chai. Kwa hiyo msimamo ni ule ule. Twende twende.
Dada, kweli?
Twende huku wewe kijana. Kijana wangu, kama nilivyokuwa nimekueleza, misingi na taratibu ya kijiji inatakiwa ifuatwe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kama kulikuwa kuna tofauti, hakikisha huzionyeshi.
Haina shida, haina shida.
Huzionyeshi hata chembe. Nilikwambia ni serikali bwana. Hamna linaloshindikana mbele ya serikali.
Asante, asante.
Hii ni serikali kuu. We, wapi? Wapi?
Mwenyekiti,
Serikali imekuja binti.
mme wangu uvumilivu umemshinda.
Ndio huyu nimemleta. Bwana, unajua nyinyi bwana. Marhaba, ujambo? Za nyumbani hapo. Wazima kabisa. Nimekuletea tunda lako mama, nimekuletea tunda lako. Kijana, au sio huyu?
Mwenyekiti ni mwenyewe.
Changamka, changamka, hili ni tunda lako wewe.
Mwenyekiti. Asante sana. Nashukuru sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Utakapofika kwenye hichi kijiji, nione mimi.
Ndio.
Mimi ndio hii milki yote ipo chini yangu mimi.
Nashukuru sana.
Sawa kijana?
Nashukuru sana.
Toa basi hata soda kijana. Vipi kijana, nimekuletea tunda lako kijana.
Mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, narudi nitakuja ofisini nyumbani.
Hamna shida. Uje nyumbani pale bwana.
Sawa sawa.
Usiondoke bila kuniona bwana.
Nakuja.
Nashukuru sana mama.
Hey.
Nafikiri nimetimiza jambo langu mimi la kiserikali bwana.
Asante, nashukuru. Yaani hata hivyo nilikuwa ndo nafunga nirudi mjini, maana najua uvumilivu wako.
Urudi wapi wewe, choma ndani wewe mama. Nenda nani kijana?
Naam.
Karibu
Watu tutaona na nyumbani pale.
Asante mwenyekiti.
Nashukuruni sana bwana.
Shukrani sana.
Karibuni sana katika kijiji hiki.
Asante sana.
Sawa sawa.
Salimia nyumbani.
Hamna shida. Mimi bwana. Na mimi niende nyumbani bwana.
Mke wangu vipi?
Sawa mume wangu.
Nimepiga simu sikupati kabisa yani. Shida ilikuwa ni nini? Uliniambia unakaa siku mbili lakini wiki umemaliza na kutafuta kwenye simu upatikani, hujatoa taarifa yoyote. Tatizo ni nini?
Yaani siku ile ile nilipofika tu huku simu ikazima chaji, na huku simu yenyewe si unajua tena simu yenyewe.
Yaani mimi
Huku amesema chaji kama hii hawana, na nilisahau ndo nilikuwa nafunga hapa narudi mjini, maana nakujua wewe uvumilivu huna kabisa, bila mimi wewe huwezi.
mke wangu bwana.
Jamani. Basi ngoja nirudishe tu mlango turudi, au unataka tuingie tena ndani?
Mimi nahitaji kurudi nyumbani.
Basi sawa, sijana mimi si vyakula vyangu eh? Jamani, hii nyumba yenyewe nikifungaga ndo basi tena.
Gari tutapata kweli muda huu?
Yaani bangu muda huu ndo wenyewe.
Mbona muda umeshaenda jioni kabisa au ndio tutapata boda boda.
Tunaenda tupate, tutapata chochote kile, tutafika tu mume wangu. Aje umenimisi wewe.
Nimewaiteni hapa leo kwa ajili ya kuwapa baraka zangu zote katika maisha haya mnayoenda kuyaanza. Najua hapo nyuma mlikuwa mnaona kama mambo yalikuwa sio, lakini Mungu aliye juu amekuja kutuinua tena. Baraka zangu zikawe pamoja nanyi, mbarikiwe shambani, kwenye fedha, kwenye watoto, ndoa ikawe bora, ikawe njema. Labda mama yenu nimkaribishe pia atie neno la baraka. Mama, karibu, ongea na wanao hao hapo.
Bema yangu. Wanangu,
Ndio mama.
naomba mnisamehe sana. Ali mwanangu,
Ndio mama.
naomba unisamehe sana mwanangu.
Furahi sana kuona kwamba umepiga goti kuomba msamaha. Haikuwa haki kabisa upige magoti, ukizingatia sisi ni wanao. Sisi tumekusamehe mama.
Salma mwanangu. Mama usilie. Nisamehe mwanangu. Naomba unisamehe mwanangu. Nimekusamehe mama. Nimekutendea mengi mabaya mwanangu. Nisameheni wanangu.
Ninachofurahi ni kuwa kwamba umekuja.
Niliwatendea yaliyo mabaya sana wanangu. Ni shetani wanangu.
Mama, mimi nimekusamehe kwa sababu hata mimi nilipokuwa nimekosea ulinisamehe. Nimekukosea mara nyingi umenisamehe. Mimi ni nani hata nisikusamehe katika hili mama?
Shetani mbaya.
Namshukuru Mungu kama umetambua kabisa hilo mama.
Ali mwanangu. Salma mwanangu.
Kuanzia leo
Mama, sisi tumekusamehe.
Nisamehe wanangu. Niliyatenda haya pasipo kujua.
nimekusamehe.
Sikujua kwamba naangamiza kizazi changu.
Usijali mama, sisi tumekusamehe, tutaishi kwa amani sana na wewe kwa sababu wewe ni mama yetu. Pasipo furaha yako sisi Sisi hatutaendelea. Mambo yote yatakuwa hayaendi pasipo amani kutoka kwa wazazi.
Amina mwanangu.
Amina.
Pole mama.
Baba, nashukuru sana kwa kutubu, kwa kutuita hata hapa leo hii, kuona kwamba mmerudi. Tunataka tuwe familia moja yenye amani, yenye furaha.
Kabisa. Kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Kikubwa tusahau yaliyopita, tuendelee na tuende mbele.
Na hata mimi hapa mengi nilikuwa nimekosea, mmenisamehe.
Kabisa.
Na leo hii mimi mwenyewe nimeachia.
Safi kabisa.
Mimi nashukuru.
Haya, karibu.
Baba, asante.
Haya mwanangu. Haya, karibu.
Wanangu, nashukuru kwa kuwa mmenisamehe. Mme wangu, wakati ule nakumbuka yale alivyomleta mkamwana, tulichinja kuku.
Naam, mke wangu. Tulichinja jogoo.
Safari hii naomba utafute mbuzi.
Ah, hilo hamna shaka. Niachie hilo.
Tufanye sherehe.
Niachie hilo.
Tufanye sherehe. Sasa watuite wanakijiji wote waje.
Waje Watatamaki kwa mzee Kaida.
Waje washerekee. Sasa hiyo itakuwa juu yao wao.
Toka nimetoka kwa mchungaji.
Kuanzia leo mimi.
Amina.
Mungu awabariki.
Nafurahi sana.
Mkawe na maisha mema. Mbarikiwe shambani, mbarikiwe mjini. Mmesikia wanangu?
Amina.
Mtumikie Mungu, mpende Mungu wanangu.
Amina.
Shetani ni mbaya sana. Alitaka kusababisha niangamize kizazi changu. Tena kiziwanda changu.
Dada zangu, nimewaita hapa na nafikiri ni muda mrefu mliniomba kwamba tukae kwa pamoja. Kwa hiyo nimeona leo ni siku ambayo nimepata nafasi. Nimeona sasa nikae pamoja na mke wangu tuwasikilize nini mnataka mseme. Karibuni.
Sisi kaka tukae kikao ili makusudi tumuombe radhi wifi. Kwa kweli tumemkosea sana. Hatukujua kuwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi binafsi wifi, mimi naomba unisamehe. Samehe wifi yangu. Mimi nakupenda.
Wifi yangu, naomba tu unisamehe kwa kweli. Nimekukosea mambo mengi sana. Nimekuchanganya, nimekutukana, nimekunyanyasa, naomba tu unisamehe. Wifi yangu nakupenda.
Usijali bwana wifi, inuka bwana.
Nisamehe wifi yangu. Nampenda na anti yetu. Haya, asante.
Mimi ndo dada yao. Sawa, si wifi, si tulikutukana, tulifanya kila kitu. Kila vurugu lililokuwa linatokea. Wifi yangu, si tunaomba tunasamehe. Hatukutarajia kama itatokea hivi.
Nyanyuka jamani. Nyanyuka jamani wifi, usijali.
Jamani wifi yangu, karibu.
Uwe na amani kabisa.
Asante wifi yangu.
Yani jamani wifi zangu, mimi ninachoomba muwe na amani, sababu mimi nilichotambua nilikuwa na shauku mno ya kumwona kaka yenu anawaletea mtoto ambaye ni shangazi, na nyinyi mlikuwa kabisa mna shauku ya kuitwa shangazi, lakini yote ilikuwa ni mipango ya Mungu, na Mungu kwa sasa amejibu. Mniombee sana nijifungue salama, lakini nina amani mno kuwepo huko ukweni kwangu kwa sasa. Mmerudisha upendo na mnanipenda sana. Kwa hiyo hayo yote yameshakwisha, sasa hivi tugange yajayo. Kikubwa mniombee jamani, nijifungue salama, maisha mengine yaendelee. Nawapenda sana sana sana.
Na kuanzia leo wifi, hutafanya kazi yoyote, si eti eh?
Ndio shoga yangu.
Kazi zote tutafanya wenyewe. Wewe lala tu. Tunakupenda wifi yetu.
Mimi nimewasikiliza. Ni kweli mlikosea kwa kumsema vibaya wifi yenu mkijua kwamba anapenda kuwa vile. Pamoja na kuomba msamaha wenu, mimi nilikuwa tu nawasihi na nawashauri kwamba wote kwa pamoja mjitafakari, muweze kurudi kwa Mungu wenu, mkatubu kwa Mungu wenu sasa ili wasamehe. Lakini tulikuwa tumepanga pia mimi na mke wangu Jumapili ijayo tukatoe shukrani kwa Mungu kwa hiki ambacho amekifanya. Kwa hiyo mimi sina kinyongo na nyinyi kama mlivyosikia wifi yenu. Kwa hiyo tupo pamoja na naomba tuungane kwa pamoja. Kwa kuonyesha hilo, naomba tushikane mikono kwa pamoja kuonyesha kwamba tupo pamoja wote. Ninawapenda sana wadogo zangu.